Waswahili wanasema dunia ina mengi na tembea ujionee mengi. Leo hapa niko Tegeta, eneo maarufu linalojulikana kama Mashimoni, na hapa tuko na mzee Leonard pembeni yangu kama ambavyo unamuona anaendelea na shughuli yake ya kugonga mawe. Cha ajabu na cha kushangaza, mzee huyu ni mlemavu wa macho, kipofu, haoni kabisa, na anaifanya shughuli hii ya kugonga mawe, na mpaka sasa na takriban miaka 9 tangu awaze kufanya kazi hii. Na cha kusikitisha zaidi ni kwamba kwenye kazi hii ambayo mzee Leonard anaifanya kwa siku anaingiza kiasi cha shilingi 3000 tu, ama wakati mwingine hata shilingi 2000. Na mzee Leonard ana familia ya mke na watoto watatu ambao wanamtegemea. Can you imagine? Kwa siku anaingiza shilingi 3000 ama 2000, lakini ana familia ya watoto watatu pamoja na mke ambao wanamtegemea. Kwenye shilingi 3000 hiyo hiyo ndio pesa ambayo anatakiwa watoto wake wale, yeye ale pamoja na mke wake ale, lakini pia watoto wake wasome, lakini pia aendeleze maisha yake. Je, unadhani kwenye kiasi hiko cha shilingi 3000 mzee Leonard anaweza kumudu maisha yake vizuri? Tutazungumza mengi sana kujua kiundani kuhusiana na mkasa wake, mkasa wa maisha yake, kujua mengi kuhusiana na mzee Leonard huyu ambaye ni mlemavu wa macho lakini anaifanya kazi hii ya kugonga mawe takriban miaka 9 sasa. Tumepewa nguvu pamoja nao Vodacom ambao wametuwezesha kumtembelea mzee Leonard, au sio bwana? Na Vodacom wanakupa uwezo wa kutuma pesa kwenda kwenye nchi zilizopo ndani ya Afrika Mashariki. Unaweza kuimiliki dunia kwenye kiganja chako kupitia mtandao super wa Vodacom, kupitia mtandao wa M-Pesa. Mimi naitwa OG Mchaga, tuko na director Mu behind the camera. Tutajua mkasa wote kuhusiana na mzee Leonard, mzee huyu kipofu ambaye anafanya kazi hii ya kugonga mawe na mpaka sasa na takriban miaka 9 na ana familia ya watoto watatu pamoja na mke mmoja. This is Mchaga OG. Kama ambavyo nimekueleza, tutazungumza na mzee Leonard kwa ajili ya kujua mkasa wake wa maisha yake. Yeye ni mlemavu wa macho, kipofu, haoni, lakini anafanya kazi hii ya kugonga kokoto na ana takriban miaka 9 tangu ameanza kuifanya kazi hii. Tutazungumza mengi kujua nini ambacho kilitokea. Mzee Leonard, shikamoo.
Marhaba bwana.
Pole na kazi.
Asante.
Jua kali mzee Leonard hapa, huna hata kofia au kitu cha kujikinga.
Sina chochote, lakini kwa maisha yangu ndio hivyo, nafanyaje? Kofia watoto wameipoteza, sasa sina jinsi. Na ukaa nyumbani siwezi.
Pole sana.
Asante.
Una familia?
Na watoto watatu hapa.
Na una mke wako? Mke wako anaishi wapi? Na mnaishi wapi familia yako?
Tunaishi hapa Mashimoni hapa.
Kwa nani mnaishi?
Naishi kwangu.
Umejenga?
Matatizo hivyo hivyo. Nimegonga gonga mawe mawe hivyo hivyo. Nilipokuja nikapata kama msaada kidogo. Nipata msaada na wakaenda kanisani wakanipa msaada kama 300,000 hivi. Sasa 300,000 wakati huo naumwa, nienda nkabadilia hali. Badilia hali nikamwambia bana jamani, hapa hali nilipo naumwa, sina jinsi ya kufanya. Naomba mnipe 300,000. Sasa walipa 300,000, akamaliza mchungaji akaniambiaje cha kukusaidia zaidi. Ngoja tukupe 300,000 utafanyia nini? Mimi nikamwambiaje, mimi bwana na kaka yangu anagonga mawe, atanifundisha pale wanavyogonga mawe, ingawa nitakuwa nanunua mawe. Nanunua kieneo na watu wananichorongea wanabutua, na mimi nagonga mwenyewe kokoto, nauza kwa gari. Na kweli Mwenyezi Mungu mkubwa, ile hela kanipa kwa baraka bwana. Mchungaji alivyonipa, kawa naenda kanunua kieneo cha shilingi 50,000, kaweka mtu akanibutulia, kachoronga, kabutua. Kawa nagonga gonga kokoto, ngaja ngapata 200,000 hivi, kanunua kieneo hicho mwaka 2013.
2013 ulinunua eneo kwa kiasi cha shilingi 200,000.
200,000 hapa Mashimoni hapa hapa. Wakati ulikuwa bado njema, hapajawa shimo huku. Basi ngaendeleza hivyo hivyo, ngakinunua, ngawa nagonga umo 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 niko nunua, nakuwa nachimba chimba mawe. Nachimba mawe mwenyewe unajua.
Kabisa mwenyewe mwenyewe.
Oho, Mwenyezi Mungu akunyime vyote.
Haya unayogonga unachimba mwenyewe.
Haya na haya sasa hivi tunanunua kutoka Boko. Kwa sababu wakati huo nachimba, nilikuwa nachimba wakati huo yalikuwa eneo hili halijachimbwa na magari, mnyama magari ndiye ameharibu, ndiye amekuja kachimba chimba magari akamaliza. Basi. Na hivyo bana, kabidi pale nilikuwa nagonga gonga pale naweka kama kamzigo na kauza. Kisha kauza Yule mtu aliyoniuzia kale kaeneo nikawa naenda tunagawana. Nauza labda nusu, kama nimeuza labda 50 na 70, nampa 35, mimi 35. Basi kaenda hivyo mama nkamalizia deni lake. Nilivyomaliza deni lake kanani nikaendelea kuwa nafanya kazi, baadaye nkanunua tofali.
Kazi hii hii ya kugonga kokoto.
Hii sina jinsi msaada mwingine. Sikabidi nkagonga gonga nani ile hela sasa nkawa sina jinsi, kabidi ile hela nilikuwa nakuwa nagonga gonga nyingine napata nauza ili nipate hela ya kula. Hivyo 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 nimeweka nyingine nkaweka. Sasa wakati huo mawe alikuwa bado mawe yana thamani hapa. Basi naenda pale nkanunua vitofali mdogo na mdogo wangu sasa anafanya kazi Tabora, akanijengea, nilimfundisha nini, nilikuwa fundi ujenzi.
Mwaka gani hiyo?
Yeye yani tangu mwaka 92 mpaka juzi haya yaliyonikuta mwaka 2010, nilikuwa mimi fundi mzuri tu. Fundi mzuri sana, sio fundi wa kubabaisha. Mzuri, hata professional, yani nilikuwa napewa ramani na nyumba, najenga nyumba namaliza na mkabidhi nyumba mwenye nyumba. Sasa wanadamu ndio hivyo wakafanya wanavyotaka wenyewe. Aliona mimi hali yangu ilivyokuwa, nilikuwa naye kwenda juu sana, hali nilikuwa nayo ilikuwa sio kawaida. Sasa nilikuwa sio mtu wa kukaa mashimoni mimi. Basi imekwenda hivyo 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 hivyo, nagonga gonga mawe, vichomi vinachoma, vichomi vinanichoma, vinanichoma, vinanichoma mpaka macho kawa naanza kama ni misumari inanichoma, kichwa kinagongwa, mbavu. Mpaka ikabidi umu kastro ubavu upande mmoja. Kawa baridi tupu, baridi tupu, ngawa sina ujanja. Kawa nashinda sasa nimelala sasa.
Hiyo ilikuwa mwaka gani sasa ndio ulianza kupata tatizo la macho kama unakumbuka mzee Leonard?
2010 tarehe 8 mwezi wa pili usiku saa 8. Naangalia nimetoka kazini ya ufundi.
Ulikuwa unafanya kazi gani? Fundi, okay.
Basi nikufika usiku ngasikia vitu vinanipiga kichwa, nipika umu ghafla tu.
Ghafla tu.
Sasa ngamamsha mke wangu, hapa naumia. Vipi? Naumia sana. Vitu vinanipiga kichwani, nasikia nyundo zinapigwa, ila wewe ulikuwa hapa huwezi kuzisikia, lakini nasikia vitu vinanipiga kama makofi, kama nyundo vinachoma katikati ya jicho, vinachoma. Napiga kelele usiku mpaka pale nilikuwa nimepanga wote wakatoka usiku wakaja kuniangalia nini na nini kinachonisibu. Kwa kweli mpaka siku ya kwanza, siku ya pili kawa nimeishia nguvu zote. Kawa sina nguvu tena. Na bana mpeleka hospitali CCBRT hamna. Ngapeleka kwanza Muhimbili. Muhimbili hapana, ikashinda.
Unajua tatizo ni nini sasa?
Kuangalia tatizo ni nini. Muhimbili akasema ai macho hapana. Macho hawezi. Yule ndugu yangu kijana mdogo, bwana mdogo, akaniambia bwana twende CCBRT kule Msasani. Tukaenda Msasani kule, tumeenda pale wakapima. Kunipima siku hiyo hiyo wale wanani wale madaktari wakasema jamani inabidi tumfanye operation Alhamisi. Sasa hapo nilikuwa nimeenda siku ya Jumanne. Tumfanye operation siku ya Alhamisi. Karudi nyumbani. Kurudi nyumbani siku ya Alhamisi tukaondoka asubuhi na bwana mdogo ili tufanye nini? Nifanye operation. Sasa kuna dada mmoja ni mtu wa kwetu, yeye yuko karibu na huyo daktari mkuu mzungu. Akamwambia mpime kwanza, afu akapima baadaye akasema wewe nikupeleke kwa daktari mkuu wasifanye operation hivi hivi. Na kweli kufika pale mzungu kwenye chumba chake akanipima. Yule dada akamwambia wewe unataka afanye operation, mzungu akasema haiwezekani. Huyu asifanye operation, haya macho sio operation. Na macho haya waambie ndugu zake wamesema wasio kama nyampa, macho hamna tena.
Hawakueleza sababu, yani kwamba hawakueleza tatizo ni nini yani.
Akasemaje macho tukiweka hizi darubini tukishika hivi kuna vitu vinacheza, yani sasa ile mashine haitulii. Mzungu anakuambia kabisa. Usione ndugu wangu mwenzangu mdogo amesoma akawa anamueleza. Mashine haitulii, kuna vitu vinacheza. Kwa hiyo hapa bana macho hawezi kufanywa. Ukimfanyia operation mnampoteza. Bora mwende nyumbani, mtule kitakayotokea hicho hicho, mnamuomba Mungu tu. Basi tukarudi nyumbani pale. Basi nirudi pale nyumbani, nimetoka pale nalia kweli kweli, kumwambia macho yangu yamepotea. Basi nilia hospitali kilio kikubwa sana. Karudi nyumbani, nimerudi nyumbani nikakaa tulia, tulia. Akasema na muda haina shida, kama kifa potelea mbali.
Ngaja sasa ngaendelea na maisha yangu haya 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 haya, kugonga gonga mawe, gonga gonga mawe hivyo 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 hivyo. Ngaka kabanda wakawa nimekaweka, ngaona Mungu atanisaidia, na kaona kanisani walikuwa wamenisaidia hiyo hela, kaiendesha endesha, ngaona zalisha kidogo kidogo, mpaka nikapata kabanda hako.
Sasa mzee Leonard, baada ya kwenda hospitali na madaktari wakakwambia kwamba hauwezi kupona macho yako, urudi tu nyumbani utakuwa kipofu, nini ambacho kilifuata? Labda ulitafuta namna nyingine ya kuweza kujipatia matibabu, pengine labda kwenda kwenye njia zingine za kutafuta matibabu, labda njia za kiasili za kienyeji kwa ajili ya kujipatia matibabu ya macho yako?
Hai, hiyo binadamu mfamaji kutapatapa. Nilituzunguka tukaenda. Mimi kwenda kwetu kama na huu na hii na nini, kwa nimetaka kuparalyze ubavu mmoja. Nilienda nikapewa dawa, waganga wakanipa dawa, wakanipeleka nikapewa dawa. Kidogo nilipewa dawa kama baada ya mwezi mmoja ule ukaanza kurudi, naanza kusikia vizuri, joto linaanza kuja. Naona? Basi ngaendelea hivyo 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 hivyo, na mdomo ulikuwa umeshagawanyika. Kidogo basi namshukuru Mungu, lakini macho akawa ameondoka. Basi naona sina jinsi tena.
Unahisi mzee Leonard, unahisi pengine labda kuna namna ambavyo kuna vitu vilifanyika kwako kwenye macho yako, pengine mambo ya kishirikina labda ambayo kuna mtu alikufanyia?
Mambo ya kishirikina, lakini sasa kutokana zile saa kusema kishirikina na kufanya kazi ni watu wengi, huwezi kumjua ni huyu. Unaona? Na mimi pale nilikuwa nachukua contract kazi. Unaona? Siwezi kujua ni nani amefanya hivi, ni nini, siwezi kuelewa. Au labda ni kuelewa, siwezi kuelewa kwa sababu nimeona kusingizia mtu ni vigumu. Lakini kuzunguka nimezunguka we mpaka nimechoka. Nikasema hapa nikofikia basi. Sina jinsi. Hapo ndio maana nahangaika hivi. Jua linanipiga, msaada sina. Unaona? Nilikuwa nimepata kitu ya msaada kunisaidia ingawa nikapumzika na jua hili. Kwa afadhali. Hapa kama hapa namgongea mtu. Kale kamtaji nilikuwa nako kalisha. Unaona? Ndio nilikuwa na mwenyewe naagiza na mimi kifusi changu nagonga na mke wangu. Hata sasa hivi sina ujanja tena. Unaona? Nilikuja nyuma hapo hela kukatika katikaje. Mwaka 2018 nimeumwa TB kwa sababu ya kazi. Kama TB nimekaa nyumbani miezi 7. Kwa hiyo kale kahela niko kwa nako kakaisha. Karudi mawe tena.
Pole sana mzee.
Na nimeumwa kweli. Unaona? Nimeumwa sana sana. Kana kwa damu. Unaona? Yaani basi tu.
Pole sana mzee Leonard. Labda pengine watu wanatamani kufahamu, wewe ni kipofu, unawezaje kuifanya kazi hii? Na ukiangalia kazi hii ni ngumu sana, na hapa ulipo ni juani na hauna kivuli, hauna hata kibanda cha kusema labda kitakukinga na jua, hauoni. Unawezaje kufanya hii kazi? Unakutana na changamoto zipi kwenye kuifanya hii kazi?
Yaani hapa napata changamoto sana kwa sababu nini? Changamoto ninayo kwanza labda ni kwa sababu nikubali yote yaliyotokea. Nasikia? Kwa sababu bila kuja kufanya kazi wanangu watakufa njaa. Bila kuja mimi mwenyewe nitakufa njaa. Unaona? Sasa inabidi hapa ni sasa kama mtu kujitosa kwenye maji. Unaona? Nifanye takaye kuwa liwe. Nafanya kazi ngija asubuhi asubuhi napiga pika nikipata ndoo 5 7 wakanipa 200 500 inatosha. Narudi nyumbani. Unaona bana? Sina ujanja, hela ndio hela kununua maji ndio hivyo mimi natoka humu humu. Maji nanunua. Unaona? Yaani kila kitu nikiopo nanunua. Unaona? Kwa hiyo sina ujanja kusema labda nipate msaada gani wa kunisaidia sijui.
Okay, labda unapokuwa sasa unafanya kazi yako na wewe hauoni, una mambo mengi, unagonga mawe, unatarajia upate pesa. Pengine ushakutana na changamoto za kudhulumiwa, pengine fedha, umefanya kazi ya mtu, umegonga mawe, umemuuzia mtu mawe, alafu unakutana na changamoto ya kudhulumiwa. Lakini pia pengine sasa watu ambacho kingine ambacho watu wanatamani kufahamu unawezaje kutambua hii fedha ni sawa, nimelipwa sahihi? Kama labda ni kiasi cha labda kama mtu anatakiwa kukulipa 10,000, unawezaje kutambua kwamba hii ni shilingi 10,000 nimelipwa? Unawezaje kutambua labda kama hii ni 15,000 ama 5,000? Unawezaje kutambua hivi?
Hii kutokana, nikwambia mtangazaji, hii kazi hii hawezi kunidhulumu. Hii kazi hii ninapofanya kazi, nafanya kazi kwa uaminifu na wale waaminifu wenyewe. Na wenyewe wanajua mimi nimewapa, kunidhulumu ni vigumu. Inabidi wanipe haki yangu yote. Na ndakopokea ile hela, kuna watu nauliza bwana, hii hela gani hii? Ananiambia ni kiasi fulani. Hela gani hii? Ni kiasi fulani. Nakuwa na uhakika hapo hela. Niambia na yule mtu namwamini mimi kwanza, nakuwa na uhakika ni hela yangu. Unaona? Kwa kunidhulumu hapa wadhulumu, hawezi kunidhulumu. Na wakati ule nilikuwa nawekaga mzigo, nilikuwa nauziwa mzigo wangu na waletewa hela yangu yote. Kwa sibiwi kwa hela.
Mke wako anajishughulisha na nini?
Naye mwenyewe anakujaga hapa tunagonga gonga naye.
Watoto wako wanasoma, wana umri gani watoto wako na wanasoma labda pengine?
Watoto wangu wawili ndio, mmoja ndiye anasoma. Hao wengine kanasoma chekechea, kingine ni mdogo.
Wa kwanza ana umri gani?
Wa kwanza kabisa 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 ndio ujana, kwa ujana wangu. Yuko kwetu nyumbani, yuko sehemu za Geita. Na ana umri miaka 28, kijana ni mkubwa. Huyo anajitegemea sasa hivi. Anajitegemea mwenyewe huko, ni makenika huko.
Anakusaidia labda kwa namna moja ama nyingine?
Hamna lolote kwa kusaidia rafiki yangu, maisha yenyewe ndio hivyo hivyo.
Hata chochote mzee Leonard kukutumia hata fedha kidogo kwa ajili ya kuendesha maisha yako?
Anaweza kanitumia, lakini sio kusema nimtegemee mwanangu, naye bado mdogo. Anayenipa hicho hicho nashukuru.
Na huyo wa pili ambaye unaishi nao sasa hapa nyumbani, hawa ambao unaishi nao nyumbani, unaishi nao nyumbani.
Hapa naishi nao watatu,
Wangapi? Ambaye wa kwanza ana umri gani?
10, mwingine miaka 6, aka kingine kana miaka 3.
Miaka 10, anasoma wapi?
Anasema Tegeta Kunduchi kwe
Darasa la ngapi?
la 3.
Na huyo wa miaka 6?
Anasoma chekechea hapo karibu na nyumbani hapa hapo.
Miaka 6 anasoma chekechea.
Inabidi mwakani tumuweke darasa la kwanza.
Na huyu wa miaka 3 yeye kwenye mdogo asomi.
Wadogo ni mdogo, wanaweza wakaja sasa hivi, nimewatuma maji nyumbani. Mmekuta ndio wanaondoka.
Mzee Leonard, wewe una ndugu wa karibu ambao wako, ambao unawafahamu pengine ambao wako Dar es Salaam?
Wapo ndugu zangu wapo.
Wana msaada gani kwako? Wana msaada gani na wewe?
Na wao hawana kitu. Labda ni mambo ya kuendesha maisha yao tu basi tu kama kawaida. Lakini kusema wana kidogo jipato hamna. Mmoja tulikuwa tunagonga naye mawe hapa ndiye ameondoka sasa hivi, amehamia huko Mabwepande.
Ni nani yako?
Ni ndugu yangu, ni ndugu kwa ukoo tu, sio kusema ni ndugu wangu tumbo moja. Kwa makini sasa kutokana na maisha yetu ndio tumeendesha maisha, ni wao wameniuguza. Wameniuguza kabisa kusema kweli. Wengine unajua wanaweza kufikiri labda ni tumbo moja, kutokana na umri tunalingana, naweza kufikiri labda ni tumbo moja, lakini kutokana tulikuwa tunaishi vizuri, ni kwa ukoo wetu. Tunaishi vizuri sana mpaka leo tunaishi vizuri sana.
Mzee Leonard, wewe una umri gani sasa hivi?
Mimi sasa hivi na umri nimezaliwa mwaka 64.
Ngapi? Mwaka?
64.
Una miaka mingapi sasa hivi?
Sasa hivi naweza kuwa na miaka kwenye 54 hivi.
4. 64. 64, miaka 54 sawa? 64. Ni sawa kweli, ngoja tujaribu kupiga hesabu za haraka haraka hapa. Mwaka 2021 kutoa mwaka 1964. Una miaka 57 mzee Leonard.
67 ni kweli.
Una umri wa miaka 57 sasa hivi. Changamoto gani sasa unazokutana nazo hapo unapokuwa unagonga mawe na hauoni? Ushawahi labda kuumia nini kutokana na hii kazi ambayo unaifanya hapa?
Hii bana changamoto hapa bana ni kubwa sana, nikueleza ni kubwa sana.
Hebu tueleze, watu wasitamani kusikia.
Mimi anajigonga kidole, wakati mwingine jua hivyo ikinyesha, mvua ikinyesha nakimbizana na watu kunikimbiza kwenye mabanda ili nikajikinge mvua, naona. Yaani ndio hivyo, kama labda mnataka kuinua kokoto naweza nani nikakosa mtu wa kuniinulia, nkaona mimi nipakie kwenye kokoto kama hizi hapa, nizipakie kwenye ndoo, nitafute mtu msaada niwekee kwenye mzigo kule anipelekee, kwa sababu bila kuzitoa hapa sijalipwa. Hizi mpaka niziweke kwenye ndoo, tunahesabu ndoo. Unaona? Kwa navyo ndoo navyo kuhesabu ndoo ndio nazidi na mimi kuhesabu hela. Unaona?
Ndoo moja unauza shilingi ngapi ya kokoto?
Hapa ndoo kwa mmoja ni shilingi 2250.
Shilingi 2000?
250.
Shilingi 250.
Kama hizi hapa nimegonga hivi.
Moja kubwa ile kijaa.
Napima, nikishapima ndoo moja 250, nikipima ndoo nyingine 250, 250, 250. Kama nikigonga 10 ndio hivyo. Kigonga 15 ndio hivyo. Kigonga 5 ndio hivyo. Unalipa kutokana na ile hela ufanya nini? Uliofanya kazi.
Mzee Leonard, kwa uzoefu wako, kwa siku pengine labda unaweza ukagonga ndoo ngapi, ama kwa siku unaingiza kiasi gani cha fedha kwa ajili ya kukidhi maisha yako au mahitaji yako
Tangazaji hapa nakuwa nakudanganya. Wakati hapa kupata hela, yani nimepata sana labda 3,000.
kwa siku?
Hapo nimelala tena, nimelala vizuri. Au kama naweza kugonga labda ndoo 10, wakati mwingine naweza kugonga ndoo 15 kama sio gumu sana. Naweza kugonga ndoo 15. Unaona? Kwa sana hapa wanazidiana. Kuna wanayegongesha 300, kuna wanayegongesha 250. Kama huyu kijana huyu namgongea anagongesha 300. Kwa hapa nigonga ndoo 10 shilingi 3,000. Unaona? Yaani hapa wanazidiana, kila mtu anakuwa na bei yake.
Kazini unaingia saa ngapi
Hapa kazi hapa naanza hii kazi inaweza ingia mapema kwenye saa 1 umeshafika hapa.
mpaka saa ngapi unamaliza?
12 ndio naondoka nyumbani.
Kuanzia saa 1 mpaka saa 12 mzee Leonard unakuwa umegonga kama debe ngapi?
Naweza kugonga debe 15. Sasa hivi nimechoka. Nimechoka wakati nafika mwaka 2018 15 nilikuwa nagonga ndoo 20. Lakini sasa hivi nguvu zimeisha. Nguvu zimeisha, nagonga ndoo 10, 15, siku nyingine 17. Yaani ni vitu haina guarantee kabisa kutokana na ugumu wa jiwe.
Sie pole sana mzee Leonard. Nini ambacho unakitamani sasa hivi kwenye maisha yako? Nini ambacho unakitamani? Pengine watu ambao wanakutazama sasa hivi hapa unaweza ukawaeleza nini ambacho unakitamani wewe, pengine labda ukifanyiwa kinaweza kikawa nafuu kwenye maisha yako ama kikawa faraja kwenye maisha yako kutokana na hali yako na kazi yako hii ngumu unaoifanya. Kitu gani ambacho kifanyiwa kinaweza kikawa faraja na nafuu ama msaada kwenye maisha yako?
Iki bwana, kama nikipata Watanzania wenye Samaria mwema wanaojua ubinadamu ni nini, wao ulemavu ni nini. Mimi nilikuwa naomba labda mtu anipata kibajaji kwa sababu nilipokea na jua hili. Ili jua itaniua. Unaona? Nikipata kibajaji antimpa mtu anayeta 100 200 200 sio mbaya. Kwa sababu na mtafakari ili jua asubuhi mpaka kama sasa hivi unavyoliona mpaka kufika jioni mwenyewe nakuta nachanganyikiwa, wakati mwingine nanyanyuka nashikwa na kizunguzungu. Unaona?
Pole sana.
Au pale nyumbani pale na kisema cha kujenga hata vyumba viwili, mtu akanijengea hata kachumba hivyo viwili pale, kapata angalau hela mtu hawa na mimi ananipa 200 ya kula, ingawa naweza ngashukuru. Hicho ndio yani changamoto nyingi pale. Wenzangu wana maji, mimi maji mpaka nitoe humu humu ninunue hapo hapo. Wakati mwingine maji yakikatika kuamsha bana maji, mnao kipofu na anatupa chero chero, kwani asipite maji yake. Ni wale kuagiza maji wakanilia hela, katoa hela zangu, mafundi wakanilia hela zangu, nitaletewa maji kumbe.
Mke wako anahudumia familia vizuri, kwa maana ya kwamba majukumu yale kupika.
Ya, vizuri tu, vizuri tu. Hivyo hivyo.
Mtazamaji ambaye unatazama sasa hivi, nadhani umesikia mengi kuhusiana na mkasa wa mzee Leonard Pascal ambaye ni mlemavu wa macho na ambaye anafanya kazi hii ya kugonga kokoto, na ameeleza changamoto zake nyingi. Wakati mwingine amekuwa akijigonga, wakati mwingine amekuwa akikutana na changamoto nyingi kwenye kazi yake, kama ambavyo unaona yuko juani, hana kivuli, hana kibanda cha kusema cha kumsaidia kwa ajili ya kumkinga na jua, lakini wakati mwingine mvua inaponyesha amekuwa akipata shida dhahma mpaka apelekwe kwenye kibanda kwa ajili ya kujistiri na mvua na vitu kama hivyo. Amezungumza vitu vingi sana mzee Leonard Pascal, na binafsi mkasa wake umenigusa, na ametueleza kitu kile ambacho anakitamani yeye, pengine kama akifanyiwa kwenye maisha yake inaweza ikawa ni faraja, ikawa sababu mojawapo ya kurudisha furaha kwenye maisha yake. Watanzania ni watu wa huruma na Watanzania ni watu ambao wanapenda Kusaidia watu. Tunaamini Watanzania ni watu wenye moyo wa upendo. Mzee Leonard huyu anatamani kupata bajaji ambayo itamwezesha kupata 200 300 na achane na kazi hii ya kugonga kokoto, kama ambavyo tumemsikia pia amesema kwamba kazi hii imeshamletea matatizo kama ya kuumwa TB na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia ukiangalia kibinadamu hakuna kiasi kikubwa cha pesa ambacho anakipata hapa Leonard kwa ajili ya kukidhi mahitaji yake, kwa sababu umemsikia ana watoto watatu, ana familia, lakini pesa ambayo anapata hapa ni shilingi 3000, shilingi 2000 tu, kiasi kidogo cha fedha ambacho kwa maisha ya sasa hivi tunaweza tukasema kiukweli ni kwamba hakiwezi kukidhi mahitaji ya kuitunza familia yake, ya yeye, mke wake pamoja na watoto wake watatu. Hana ndugu ambao wenye uwezo wa kuweza kumsaidia. Sisi kama Watanzania wenye moyo, wenye kuguswa, tunaweza tukafanya jambo lolote kwa ajili ya kuweza kumsaidia mzee Leonard, kwa ajili ya kurudisha furaha kwenye maisha yake, kwa ajili ya kuweza kuendesha maisha yake. Mtazamaji wa Wasafi Digital, tunaanza safari kuelekea nyumbani kwa mzee Leonard kuangalia anapoishi, maisha yake, familia yake na vitu vingine kama hivyo. Vodacom wametupa nguvu ya kuweza kulifanya hili. Mimi naitwa OG Mchaga, tuko na Director Mu, tunatoka hapa na kuelekea nyumbani kwa mzee Leonard kwenda kupaona namna ambavyo anaishi.
Jinsi ya kutuma pesa kwenda benki za kimataifa Afrika Mashariki na M-Pesa. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli. Chagua 1, tuma pesa. Chagua 2, tuma pesa kimataifa, kisha chagua 2, akaunti ya benki. Kisha chagua nchi na benki. Ingiza namba ya akaunti ya benki. Ingiza jina la kwanza na la mwisho la mpokeaji. Chagua sababu ya kutuma pesa kama ni ya kifamilia au kibiashara. Chagua 1 kisha ingiza kiasi. Chagua 2 kuangalia viwango vya kubadili fedha. Ingiza kiasi kwa shilingi za Kitanzania. Ingiza namba yako ya siri. Chagua 1 kukubali au 2 kukataa. Dunia kijiji, Afrika Mashariki ni yako.
Vodacom, pamoja tunaweza.